Tunaendelea. Thank you. Asante Yesu. So dawa ni neno la Mungu. Neema ya Kristo. 2 Corinthians chapter 3 13 to 18 inazungumzia kwamba wanapokeukia torati utaji unakuwa juu yao, wanapotazama torati, lakini wanapomkeukia Kristo utaji unaondoka. So kwetu Yesu anakuja taratibu. Yesu anaingia katika mioyo yetu, anabisha na kuingia baada ya kufungua, manake tunaye Kristo ndani mwetu. So kitabu cha Ufunuo Yohana 5 na Ufunuo Yohana 6, Yohana anafunua kilichotendeka pale msalabani katika ulimwengu wa roho. Ufunuo Yohana 5 na Ufunuo wa Yohana 6, yote Yohana anazungumzia kilichotendeka pale msalabani katika ulimwengu wa roho. Wokovu wetu sio tu msalabani, maana hata wefi walikuweko pale msalabani, lakini hawakuokoa ulimwengu. So Yesu alifanya mambo ya dhamana sana. So kuanzia Revelation chapter 6 tunaona vitu vilivyotokea pale msalabani. Tuende Revelation chapter 6:9 inasema nini? Ufunuo Yohana 9 inasema kitu hapa, inasema na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Unaona, hawa ni waliochinjwa wakati wa dhiki kuu. Hawa ambao Yohana anawaona katika madhabahu, roho zilizoonekana katika madhabahu ni waliochinjwa wakati wa dhiki kuu. Wakati wa dhiki kuu hawa waliangamizwa, waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu, waliuawa kwa sababu ya Injili. Namba 11 anasemaje? 6:11 Revelation, nao wakapewa wacha nisome 11, anasema nao wakapewa nao nini? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wacholi wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Maanake 11 ni hitimisho, kutimizwa kwa dhiki kuu. 11 anazungumzia kutimizwa kwa dhiki kuu, maana iliandikwa, kitabu hiki kiliandikwa wakati wa dhiki. Kitabu hiki kiliandikwa wakati wa dhiki. Mtumishi huyu Yohana anaonyeshwa waliokuwa tayari wameshachinjwa, kulikuweko na waliokuwa wameshachinjwa tayari. Kulikuweko na waliokuwa wameshachinjwa tayari. So anaambiwa kwamba wengine wanaambiwa kwamba wangojee, maana waliokuwa roho zile zilizoonekana kwenye madhabahu zilikuwa zinaonekana zinateta kwamba ni lini Mungu atahukumu ulimwengu, ataleta hukumu ili kwamba wapate haki yao, lakini wanaambiwa starehe muda mfupi ama muda mchache ili wenzao wachinjwe kama wao, maana Yesu alikuwa ameshawanenea wanafunzi wake kwamba mtapelekwa mabarasani, mtachukiwa, mtawawa machoni pao, watawaua kwa sababu ya neno langu. So hivyo ndivyo ilivyo Ufunuo Yohana 7, tusome 3 mpaka 2 na 3. Inasema, acha nisome kuanzia 1. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi. Anapozungumzia nchi, elewa ni Israeli, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote, mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu iliyo aliyefanya nini? Aliye hai, akawapikia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru inji na bahari. Anapozungumzia inji na bahari, anazungumzia wana wa Israeli. Bahari anazungumzia kama wenye dhambi, walio yani wale ambao walikuwa wamekataa imani, wanazungumziwa kama ni bahari. So inji kwa jumla na waliokuwemo ndani, maanake wasiwadhuru kwanza. Akisema msiwadhuru inji wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Maanake walikuwa watiwe muhuri kwanza, walikuwa watiwe muhuri kwanza. Tukisoma Ephesians chapter 1, Ephesians chapter 1 3, Ephesians chapter 1 3 nasema nini? 1:13, sorry, Ephesians chapter 1:13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha muamini yeye Na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Manake Roho ndiye atiaye muhuri. Walioamini wote wametiwa muhuri wa Roho. Manake hakuna muhuri mwingine unaweza ukatiwa juu yako ukafaulu. Wewe umeshatiwa muhuri. Manake Roho Mtakatifu ndani ya muamini ndio muhuri ya Mungu. Mungu anapoona Roho Mtakatifu ndani ya muamini anaona muhuri wake, ama Mungu Baba anapoona Yesu ndani ya muamini anaona muhuri yake. So muhuri ni Roho Mtakatifu, muhuri ni Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Na tayari wewe ambao umeokoka, umeamini, una chapa ya Kristo. Maanake hakuna chapa nyingine ina nguvu wala uwezo juu ya maisha yako. Revelation chapter 7:4 inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 140,000. Maanake ilikuwa ni katika kabila la Israeli. Maanake muhuri walikuwa wanatiwa waliokuwa katika taifa la Israeli. So maanake Ufunuo wa Yohana imerely katika taifa la Israeli. Walikuwa Yohana alipewa ufunuo juu ya taifa wakati ule. Ilikuwa ni mambo ya wakati ule, na ufunuo ni mambo, maanake mambo ambayo yameshatimia, yamefunuliwa. Anafunua kilichokuwa kimetendeka wakati ule. Maana waandishi wengine wa hizi barua walikuwa wanaongea kuhusu kufunuliwa kwa Kristo kutakuweko, lakini Yohana akapewa kufunuliwa kwake. So Yohana anafunua Kristo wazi jinsi alivyo, kwamba mambo haya yalishatimia. Maanake hawa anasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 100. So ni kabila la Waisraeli, si watu wa mataifa. So na ukiendelea inasema wa kabila la Yuda 12,000, na kabila la Asheri hivyo hivyo, na kabila la Simeoni. Elewa hawa ni 12 tribe of Israel ambao maandiko inakuwa inazungumzia kwao, kwa wana wa Israeli. So tunaposoma habari ya ufunuo tunaongea habari ya Israeli. Habari unaposoma habari ya ufunuo wa Yohana tunazungumzia habari ya Israeli. So kilichotokea Israeli, kilichofanyika Israeli, hapa sio watu wa mataifa. Maana amezungumza hivi, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila la Waisraeli watu 144,000. Maana yake wamepatikana katika taifa la Israeli. Taifa la Israeli. So tuende Revelation chapter 6 number 9 inasema hivi 6, na alipoifungua muhuri tumeona hiyo, sorry, hiyo tumeshaiona. Hiyo tumeiona na tukaona kwamba ilikuwa ni mambo wakati wa dhiki kuu. Revelation chapter 6:9 ilikuwa ni dhiki kuu. Alafu Revelation chapter 6:14, Revelation chapter 6:14 inasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Anaposema mbingu zikaondolewa kama ukurasa, haya mambo Yesu ameyazungumza. Haya mambo Yesu amezungumza katika Mathayo 24:35. Nikusomee kwa confirmation, kukuelewesha kwamba mambo haya ni mambo ambayo Paulo Yohana anazungumza mambo yaliyokuwa yametimia tayari ama yametendeka katika hilo taifa la Israeli. Nasema hivi Matthew chapter 24:34 to 35, amini nawaambia kisasi hiki, maana anazungumzia kisasi hiki ni kisasi cha wakati ule ambacho kilikuweko na Kristo, kisasi ambacho Yesu alikuwa amesaliwa ndani yake. Anasema kisasi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Na kweli aliambia wanafunzi ya kwamba yote yatatimia kwenu, mtayaona. Mbingu na nchi zitapita. Asungumuzi kwamba nchi na si Luka, asungumuzi kwamba nchi na mbingu na nchi zinaweza kupita. Hapana. Anasema mbingu na nchi sitapita. Maana yake alihakikisha kwamba nchi na mbingu mbingu na nchi sitapita. Wengi wanaposoma wanasema wanasoma na wanasema nini? Wanasema kwamba mbingu na nchi, Yesu alimaanisha ati Yesu alimaanisha mbingu na nchi zinaweza kupita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hapana. Yesu amesema hivi, mbingu na nchi sitapita. Na alafu Yohana anakuja kuconfirm Revelation Yohana 6:14 anaconfirm mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa na kila mlima. Maana mbingu ziliondolewa wakati ule. Mbingu ziliondolewa wakati wa Kristo, wakati ule ambapo mambo haya yanatendeka, na haya ni mambo ya msalaba. Yesu alipokuwa kwenye msalaba, anaposema yote yamekwisha, maanake maandiko yote yaliyokuwa yamemuhusu Kristo ameandikiwa yote, alikuwa ameyatimiza maandiko yote. Maanake sasa Yesu anapokata roho, kufa kwake na kusikwa na kufufuka kwake, manake mbingu ya Waisraeli iliondolewa. Na hitimisho ama kukamilishwa kwa kuondolewa mbingu ya Israeli ni wakati hekalu la Sulemani kule Yerusalemu linapopomolewa. Manake sasa mambo ya kuabudu katika hekalu ambalo Yesu aliwaambia, alizungumza katika Yohana 4 akiambia mama Msamaria kwamba siku zinakuja, saa iko na saa inakuja na saa ipo, watu hawataenda kuabudu tena milimani wala katika Yerusalemu. So manake mbingu ya sheria ikawa iliondolewa wakati ule Yesu anapokuwa msalabani. Kipindi hicho manake ni matukio kuanzia Yesu msalabani mpaka kufufuka kwake, mbingu ziliondolewa. Yesu alisema alitimiza. Maana Yesu anaposema yote yamekwisha, maanake nimetimiza yote niliyoandikiwa. Na kama aliyatimiza yote, maanake yote ambaye Torati kutoka Mwanzo mpaka Malakai, ya kwamba nimetimiza yote yaliyokuwa yananihusu mimi, nimetimiza yote. Maanake kama nimetimiza yote, maana sheria ilikuwa kwamba baada ya sheria kutimizwa sasa inaweza kuondoka. So Yesu aliitimiza sheria, sasa ikaondoka, akasimamisha agano jipya kwa damu yake mwenyewe. Amina. So Revelation chapter 6 9 mpaka 11 anazungumzia kipindi cha dhiki kuu kwamba ilikuweko, dhiki kuu ilishafanyika. Na tunaweza soma pia, tuendelee na Revelation chapter 8 1 inasema hata alipoifungua muhuri ya saba kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Na haya mambo yalifanyika pale msalabani wakati Yesu anakufa. Wakati Yesu anakufa kulikuwa na kisa. Maanake kulikuwa na utulivu, kulikuwa na haya mambo yalitimia Yesu akiwa msalabani. Hapa anapozungumzia kukawa na kimya mbinguni. Yaani Yohana anaonyeshwa kilichofanyika wakati ule, vilitokea kwa taifa la Israeli, sio vitu vya mbeleni, ni mambo yaliyotendeka tayari. Ufunuo Yohana 9:17 inasema nini? Nilisema tutakuwa tunaongea mambo, tunaruka tu, tunasoma mahali kunahitajika kufafanua kidogo, tunafafanua ili tusisome yote, tusome yote kwa namna kwamba tunaangalia mambo ambayo yanaleta utata na mambo ambayo tunazungumza mambo yanakupa picha kwamba haya mambo yalishatimia. Revelation chapter 9:1 inasema malaika watano akapika baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Alafu namba 17. Namba 17 anasema hiyo ndiyo nilivyowaona, hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanatiri kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti. Unaona? Na za kiberiti. Na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto. Na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Moshi na kiberiti, maanake tunaona kweli mambo haya yalitimia wakati ule na yalitimizwa katika taifa la Waisraeli. Tunapoenda tusome pale 10 pale Revelation chapter 10 tusome number 1. Nasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Namba 6 inasema nini? Inasema hiyo namba 10, namba 6 anasema akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyesiumba mbingu na vitu vilivyomo, na inji na vitu na inji na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya hayo. Na Yesu alipozungumzia kuhusu dhiki kuu, Yesu alisema kwamba dhiki kuu itakuweko, itawahi tokea na haitawahi kuja mbele. Manake dhiki kuu imetendeka kipindi ambacho ni kuanzia Kristo kusulubiwa kwake, ikachukua miaka kama Yesu amesulubishwa 30 AD. Yesu amesulubishwa 30 AD, tunapeana range mpaka ya 30 AD mpaka 60 AD. Hapo katikati ndio kulikuwa na dhiki kuu. Hapo katikati ndio kulikuwa na dhiki kuu, na ilishafanyika, haijawahi kutokea na haitawahi tokea tena.
Vile wahubiri wanahubiri wakisema dhiki kuu itakuja mbele, hayo sijui wanayatoa wapi, ni kukosa tu kuelewa maandiko katika undani wake. So anasema namba 7, namba 9 7 nasema na maumbo yao nini, sorry, namba 9, namba 10 7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupika baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii wao. So anasema hivi vitu vilitokea lini? Na siri amezungumzia, kulikuwa na siri pia ambayo itatimizwa wakati ambapo malaika wa saba atakapopika baragumu. Nasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupika baragumu, ndio hiyo siri itatimizwa. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. So manabii walisema habari za kuja kwa Kristo. Manabii walitabiri wakati wa kuja kwa Kristo. Manabii walitabiri kusaliwa kwa Kristo ama Mungu katika mwili na Mungu katika kufufuka kwake. Walitabiri mambo hayo, na ukisoma 1 Peter chapter 1 6 to 11 utakuta kwamba manabii walitabiri kuhusu wokovu, walitabiri kuhusu neema ambayo ilikuwa itafunuliwa. Walishatabiri na kweli mambo haya yakatimizwa. Sasa Yohana anaambiwa atakapopika baragumu huyo malaika wa saba, basi hapo ndipo ile siri iliyonenwa na manabii katika Agano la Kale itakapotimia. Unaweza ukasoma 1 Peter chapter 1 6 to 11, utakuta manabii walitabiri kuhusu neema ambayo ilikuwa itafunuliwa na ilishafunuliwa, maana John chapter 1 17, John chapter 1 17 ndio inazungumzia kuhusu kwamba Torati ilikuja na mkono wa Musa, lakini neema na kweli zimekuja na Kristo. So Kristo ni neema. Maana ya ufunuo ni nini? Ni nini? Ni kilichotokea. Maana ufunuo ni kilichotokea ambacho kilitokea katika mwili, lakini ufunuo unaonyeshwa ya kwamba watu waliona katika mwili, lakini kulikuwa na matukio katika ulimwengu wa roho. Kuna kazi ilitendeka rohoni. Ndio unaona Yesu yeye aliona mambo ya rohoni, mambo ya ajabu sana, na ndio haya anayafunulia, anafunua kwa mtumishi Yohana. So ufunuo si kitu ambacho kitatokea mbele, bali ufunuo ni kitu ambacho kimeshatokea. Unaweza rudi kwa volume 1 ya ufunuo wa Yesu, utaona tumefundisha mambo hayo. So Revelation number 11 inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Manake anasema napewa iliyo nje ya hekalu, uiache nje wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaka mji mtakatifu miezi 42. Unasikia hiyo mambo? Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile misetuni miwili, hao ndio ile misetuni miwili, hao ndio ile misetuni miwili, hao ndio ile misetuni miwili. Kumbe hao manabii ni misetuni miwili, hao manabii ni misetuni miwili ambayo tutaiona mahali, na vile vinara viwili. Kumbe hao manabii ni misetuni miwili, na ndio vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Tutayaona mbele, tutayaona mbele. Mbele za Bwana wa nchi. Alafu nataka nikupeleke kwingine. Nitakupeleka kwingine Zakaria, kitabu cha Zakaria 4. Zakaria, kitabu cha Zakaria 4 ni kuthibitishia unabii huu ulikuwa umetabiriwa na Zakaria alikuwa amezungumza mambo haya pia, mambo ya misetuni miwili. Tusome Zakaria 1 inasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake. Namba 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Wow, twende namba 11. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini misetuni hii miwili? Naelewa Ufunuo wa Yohana amezungumzia misetuni miwili ambavyo ni vinara viwili. Sasa hapa anaonyeshwa Anauliza ni nini hii misetuni miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile cha upande wake wa kushoto. Na hapa Ufunuo Yohana tumeona anasema nini? Amesema hivi, na hao ndio misetuni miwili na vile vinara. Na hapa anasema namba 11, nami ni nini hii misetuni hii miwili iliyo pande ya kuume wa kinara cha taa kile cha upande? Unaona maana yake kinara na misetuni bado zimenenwa mahala pale. So namba 11 ya Zakaria anafunua mambo, anazungumza mambo haya. Alafu anauliza mwandishi huyu Zakaria anauliza kwamba hii misetuni ni nini? Hii misetuni ni nini? Alafu namba 12 anaambiwa, namba 11, namba 14. Jibu liko kwa namba 14. Acha nisome namba 16, 13 na 14. Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la bwana wangu. La bwana wangu. Ndivyo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta. Kumbe misetuni ile miwili na vile vinara ni wana wa mafuta wasimamao katika nini, wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Na hapa hebu sikia hapa alisemaje? Alisema number 4, Revelation chapter 11 number 4, hao ndio ile misetuni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa inji, Bwana wa inji. Na hapa kabisa anasema hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Manake ni mambo yanaoana. So wale manabii ni wana wale manabii ni ndio misetuni miwili, ndio vinara viwili. Na maandiko inatutafsiria katika Zakaria kwamba hao ni wana wawili wa mafuta. Hao ni wana wawili wa mafuta. Hao ni wana wawili wa mafuta. So elewa, mafuta imetajwa. Mafuta imetajwa. Twende Revelation chapter 11:7. Inasemaje? Wacha nisome namba 7. Inasema hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na kuwaua. Na kuwaua. Wacha turuti tusome Revelation chapter 11:3. Revelation chapter 11:3, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa nguo za magunia. So hao manabii ni wana wa mafuta. Hao manabii ni wana wa mafuta. Hivyo ndivyo Zakaria anazungumza. Zakaria alipewa ufunuo wa misetuni na vinara vile. So misetuni miwili ni hao ambao wamepokea Roho Mtakatifu. Misetuni ile miwili ni hao. Maanake usizungumzia kwa uwili, tunazungumzia kwa jumla. Maanake misetuni miwili ni hao. Misetuni miwili inasimamia. Misetuni miwili inasimamia ni lugha ya picha. Misetuni miwili ni lugha ya picha. Kinara ni lugha ya picha. Maanake misetuni miwili ni hao ambao wamepokea Roho Mtakatifu. Hao walipita katika taifa la Israeli yote wakishuhudia habari njema ya Kristo. Na tuliona kwamba hao ambao waliokuwa na Roho Mtakatifu walikuwa ni mitume wakati ule, na wakatembea katika taifa la Israeli miaka 3.5 wakihubiri kule. Maandiko yanasema Romans chapter 10 18 to 19, tuliona kwamba wanafunzi ama mitume wa Kristo walihubiri katika taifa la Israeli lote, walihubiri Uyahudini kote na injili kaenea kote. So inasema waliwawa na huyo mnyama. Akina nani? Wanafunzi wa Kristo waliwawa na yule mnyama. Tumeambiwa kwamba namba 7 ya kwamba hata watakapomaliza ushuhuda wao, maanake walimaliza ushuhuda wao kwa taifa la Israeli. Yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao na atawaua na atawashinda na kuwaua. Na kweli tunaona kwamba mnyama aliwaua wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Kristo waliuawa katika taifa la Israeli. Na tunasoma namba 8 Revelation 11:8 inasema, na misoka yao itakuwa katika njia ya mji mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Kumbe mji mkuu wa Israeli ni Yerusalemu. Mji mkuu ni Yerusalemu.
Manake mambo haya yanazungumzia tu bado kule Israeli. Yesu Kristo anaita Yerusalemu katika Ufunuo kwamba ni Sodoma na Misri. Ni Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Yesu hajasulubiwa Afrika wala Kenya. Yesu alisulubiwa kule Israeli, nini kule Yerusalemu, katika nje ya Yerusalemu pale, ilikuwa nje ya Yerusalemu mahali panaitwa Golgotha. So huko ndiko Yesu alisulubishwa katika lango la Israel, lango kuu la Israel. So Israel ni lango kuu la Yerusalem. Yesu alisulubishwa katika lango kuu la Yerusalem, na katika roho Yerusalemu inaitwa Sodoma na Misri. So wanafunzi waliwawa Yerusalemu. Yesu anaangalia Yerusalemu kwa chinzi ya rohoni kwamba ni Yerusalemu ni Sodoma na Misri, yaani mahali kumejaa kila aina ya uovu. Kama mfano Sodoma kulikuwa na aina ya usherati, kulijaa uasherati na aina ya dhambi, na Misri kulijaa, Misri ni mahali ambayo ilionekana area ya uchawi zaidi. Manake Yerusalemu inaitwa hivyo kwamba ni Sodoma na Misri. So watu wanapoenda Yerusalemu kwamba ni mji mtakatifu, ina habari kwako kwamba Yerusalemu si mji mtakatifu mbele za Mungu. Yerusalemu ni mji ambao umejaa kila aina ya machukizo na kila aina ya uovu. So Revelation chapter 8, chapter 11:8 anasema na misoka yao, na kweli anapozungumza misoka wakati wanafunzi waliuawa. Wanafunzi leo, wanafunzi si tu mitume hao peke yao, walikuwa na wengi wanafunzi wa Yesu na waliuawa, hata wengine hatujaandikiwa, waliuawa kwa sababu ya ushuhuda wa Mungu ama ushuhuda wa Kristo. Revelation 11:10 inasema nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana sawati wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Manake ni juu ya nchi ya Israel. Usiamini kila ambacho wahubiri wanakujia na kutokea na kusema mimi ni nabii ambaye ametabiriwa katika Ufunuo Yohana. Unasikia mtu anasema mimi ni nabii ambaye niko 2 in 1. Huo ni uongo mtupu. Maandiko haya yanazungumzia manabii kwa jinsi kwamba ni wote waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, waliokuwa wamepokea Roho Mtakatifu, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu kipindi cha Yesu, hao ndio ambao walihubiri. Na unaona wakati wa Pentekoste kulikuwa na udhihirisho wa Roho na watu wengi walijazwa Roho Mtakatifu na wanafunzi wakahubiri sana kule Uyahudini na watu wakaokoka wakamwamini Yesu. So Ufunuo Yohana 11:13 inasema, na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbinguni. Haya ni mambo yaliyotimia tayari, ni mambo yaliyokuwa yalitimia. Ukisoma Matthew 27:51 tunaona tetemeko lilitendeka. Tetemeko lilitendeka na uzima ukaingia ndani ya watu. Yesu anapokata roho, watu walimtambua kwamba kumbe huyu ndiye aliyekuwa, huyu ni mwana wa Mungu, sio vile tuliona. Watu wakaanza kukiri, maanake Yesu alipotukata roho uzima ukaanza kudhihirika. Uzima ukaanza kudhihirika, watu wakaanza kuona kumbe huyu ni mwana wa Mungu, sio vile tulimuona, sio vile tulimsulubisha. So hivyo ndivyo ilivyokuwa Kristo. Hapo ndipo, yani wakati Kristo anakata roho, hapo ndipo roho, hapo ndipo uhai ulianza kufanyika. Sikia Revelation chapter 11:15. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikasema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Yesu alipokata roho, elewa kwamba maandiko yakatimizwa. Maandiko aliyokuwa ameandikiwa yakatimizwa. Na maanake kama maandiko yametimizwa ni Torati, manabii na Zaburi ndio waliokuwa wamenena. Ukisoma Luke chapter 24:44 anazungumzia kuhusu Yesu, anasema haya ndiyo niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, kwamba lazima yatatimizwa kutoka katika Torati, Zaburi na manabii. Maanake Yesu anapokata roho, Yesu anapokufa msalabani, yote yakatimizwa. Maanake sasa ufalme wa Mungu ukawa ndio umechukua nafasi Torati imeweza kujisalamisha, imemaliza kazi yake, sasa haina budi ya kuondoka ili neema ichukue nafasi, watu wapokee wokovu kwa njia ya imani. Wow. So vilitokea, vilishatokea. Na tunaona mbingu ilishafunguka. Naona wengine wanahubiri kuhusu mbingu itafunuka, sijui nini, mbingu ilishafunuka. Yesu anapobatizwa mbingu ilifunguka. Yesu alipobatizwa mbingu ilifunguka na sauti ikasikika. Hatuombi tena mbingu ifunguke, tuko ndani ya mbingu iliyofunguka na tumeketi katika hiyo mbingu katika Kristo Yesu. Ufunuo wa Yohana 1:12. Sasa tuingie pale Revelation chapter 12 verse 1. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Tutapata kwamba mwanamke alikuwa amevikwa jua, mwanamke aliyekuwa amevikwa jua. So tukapata ili jua tunalolijua wesi ukachifika, maana yake litakuungusha. Haka anapozungumzia jua hapa, anazungumzia jua, mwezi na nyota kwa namna ya Israeli. Tukiangalia ndoto ya Yusufu, aliota ndoto jua na mwezi na nyota vikimsujudia, na mzazi wake akatabiri, akamfunulia kwamba unamaanisha mimi baba na watoto wenu tutakufika mahali tukuabudu wewe. Maana yake anapozungumzia kwamba na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Anazungumzia taifa la Israeli, yani the 12 tribe of Israel. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Kaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama choka mkubwa chekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi na nyota za mbinguni na kusiangusha katika inji. Manake kulikuweko wakati wa mambo haya Yesu anaposaliwa kulikuwa na vita sana, na Herode akaangamiza sana wana wengi akitafuta Yesu apate kuuawa. So haya mambo yalifanyika, na anaposema choka huyu akakokota, na yule choka akasimama mbele ya, anasema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Maanake nyota za mbinguni anazungumzia 12 tribe of Israel, kabila 12 za Israeli. Kuna wale ambao walishushwa, walipikwa, kuna wale waliangushwa, waliuawa, kuna wale waliangushwa na yule choka. Tutaona choka pale mbele. So mwanamke anasimamia Maria ambaye alimzaa mtoto Yesu Kristo. Yaani Yohana anaonyeshwa kilichofanyika wakati Yesu anasaliwa. Maana watu wanaposoma Maria wanasema Maria alikuwa nini, alikuwa alisaa tu, kumbe kulikuwa na mambo ya siri pale katika hali ya ulimwengu. Maana wengi wanaposoma wanaona kusaliwa kwake Maria kaumwa akasaa katika uri la ng'ombe na kadhalika. Lakini Yohana anapewa ufunuo baada wakati Yesu anasaliwa, kilichotendeka spiritually, kilichotendeka katika roho. Anaona kwamba kulikuweko mambo ya ajabu yaliyokuwa yanatendeka, kulikuwa na vita katika ulimwengu wa roho. Na leo maandiko yanasema vita vyetu si vita vya mwilini, vita vyetu ni vita vya roho. Manake kulikuwa na vita katika ulimwengu wa roho ikifanyika. So choka huyu alikuwa tayari kumla mtoto. Choka huyu Yesu anaposaliwa, tunaona choka ni Herode ambaye alikuwa ameinuka, maana alikuwa anatawala wakati ule, na akainuka kwamba hataki mfalme mwingine aweze kutawala ama mfalme mwingine aweze kukuweko, yeye pekee ndiye mfalme. So alituma mamajusi kwamba waende wakaangalia mahali mtoto amesaliwa ili wamletee habari ili naye aende kuona, lakini alikuwa na lengo la kuangamiza mtoto. Manake choka alikuwa na lengo la kumula mtoto. So akatuma watu kuenda kupeleleza wale mamajusi ili alipo mtoto ili amwangamize. So Revelation chapter 5 12:5 inasema, naye akazaa mtoto mwanaume, naye atakayewachunga, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu Na kwa kiti chake cha enzi. So Yesu aliposaliwa hivi tu akanyakuliwa. Yesu aliposaliwa hivi akanyakuliwa. Watu wanaposoma maneno ya kunyakuliwa wanafikiria unyakuzi utafanyika kwenye mwili. Kumbe unyakuzi, tusiwe na wasiwasi na unyakuzi. Yesu aliposaliwa alinyakuliwa. Paulo alikutana na Yesu akienda Dameski, na maandiko inasema kwamba Paulo anazungumza katika Wakorintho, mahali kuna Paulo anasema namjua mtu mmoja yuko kwenye mwili ama yuko kwenye mwili, Mungu anajua. Huyu mtu alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu, alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Alikuwa anajizungumzia yeye baada ya miaka 14 hivi akawa anazungumza habari hizo. Kumbe Paulo alipokuwa anaenda Dameski alikuwa na wenzake majeshi yake. Yesu alipomtokea kwa mwangaza pale akaanguka pale. Kumbe yeye alichukuliwa katika roho, alinyakuliwa. Kumbe unyakuzi ni katika roho, si katika mwili. Unyakuzi tunanyakuliwa ndani ya Kristo, tunakusanywa tukiwekwa ndani ya Kristo. Anasema wawili watakuwa wanatembea, mmoja achukuliwa, mwingine awachwe. Maanake ni Injili. Injili ndio inayofanya unyakuzi. Wakati tarumbeta, Injili ndio tarumbeta. Tunapopika habari njema, wawili wanatembea wanakuta Injili inahubiriwa. Ama unakuta watu wawili unawahubiria Injili, mmoja anaamini anakusanywa ndani ya Kristo ama ananyakuliwa mpaka ndani ya Kristo, na mwingine anakataa, anasema mimi haya nipe muda. So mmoja anyakuliwa, mmoja awachwa. So maanake ni hali ya Injili inapopenya katika mioyo ya watu. So Ufunuo anafunua vitabu vya nini? Ufunuo anafunua kilichotendeka spiritually, na vitabu vya Injili kulikuwa ni kilichotendeka katika mwili, ushuhuda wa mwilini. So mtoto aliposaliwa akanyakuliwa akapelekwa mbinguni. Tuendelee. Tunapata kwamba aliposaliwa mara tu akanyakuliwa mtoto huyu mpaka mbinguni. So swali, je, alipotea katika macho ya wasasi? Maana wengi wahangaika wanaposoma neno kunyakuliwa. Yesu aliponyakuliwa, aliposaliwa tu papu akanyakuliwa, na aliendelea kukaa katika mikono ya wasasi kwa mwili, lakini katika roho alishanyakuliwa mpaka kwa Baba. Na tunapata kwamba Maria alinyonyesha mtoto aliyekuwa tayari amekwisha nyakuliwa, amehifadhiwa mbinguni. So Maria akakimbilia Misri kuthibitisha kwamba mtoto alikuwa amenyakuliwa, ako salama. Malaika alimtokea Yusufu akamwambia chukue mama na mtoto wakimbilie Misri kwa sababu adui wa mtoto anataka kumwangamiza. Akakimbilia Misri na akakaa huko. Akakaa huko, na historia zinasema kwamba ukifuatilia alikaa miaka 3.5 huko, na hizo ndizo ni Maria alimaliza hizo siku kule ambazo tunazisoma katika maandiko. Alikaa miaka 3.5 ambazo ni miaka ngapi? 2060. 2060 siku. Siku ngapi? Siku 2060 ambayo ni miaka 3.5 ukifanya hesabu. Na hizo ndizo Maria alimaliza Misri na baadaye akarudi, akaambiwa tena arudi. So Yusufu na Maria walikaa Misri miaka 3.5. Yesu alikuwa akiwa mbinguni, akiwa tayari amenyakuliwa. So Revelation chapter 12:7 inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapikana na yule choka, yule choka naye akapikana nao pamoja na malaika zake. Ashikae manake anayeshtaki Ibilisi huyu, anayeshtaki watu ni Torati. Ni Torati, manake kulikuwa na vita dhidi ya neema na Torati, neema na sheria, na vita zilikuweko kabisa, na Yesu akashinda, neema ikashinda Torati ambayo ilikuwa ndio inahukumu, ilikuwa inashtaki, ilikuwa inaua. Maana watu waliuawa kwa mujibu wa Torati, watu waliuawa, walishtakiwa kwa mujibu wa Torati, watu walishtakiwa na kuuawa kwa mujibu wa Torati, watu walishtakiwa na kuuawa kwa mujibu wa Torati. So tunaposoma Revelation chapter 12:14, waja tuanzie 13. Na choka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Lakini mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pale mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka yule. Maanake ni miaka 3.5. Miaka 3.5 ni wakati Herode aliua watoto. Herode, kipindi hicho Herode alikuua watoto wengi sana.
Aliua watoto wengi sana. So maandiko inasema mwanamke huyu alikimbilia Misri. Maana inasema nyoka akatoa, hiyo namba 15, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto. Maji manake ni maneno, ni maneno ya kuangamiza watoto, maneno ya kuangamiza, maana alitaka mtoto aangamizwe. Alisema watoto wa miaka 2 kurudi chini wawawe, vijana wawawe. Lengo lake alikuwa anataka apate Yesu hata yeye awawe, kwa sababu mamajusi hawakuweza kumrejeshea ripoti. So andiko inasema alitoa maji kama mto amfanye kuchukuliwa na mto ule, lakini mama alikuwa ameshaonywa na malaika kwamba wakimbilie Misri, na wakawa wamekimbilia kule. So inji ikamsaidia mwanamke, inji ambaye ni inji ya Misri. Walikimbilia Misri manake walipata msaada kule, wakahifadhiwa kule. Inji ikafunua kinywa chake ikaumesa mto ule aliyoutoa yule choka katika kinywa chake. Manake makali ya yule choka, mama alienda akapata mahali akiwa na mtoto pamoja na Yusufu wakakaa kule. So choka akamkasirikia yule mwanamke, manake alipokaa akaona kwamba mwanamke yule hapatikani na haya mambo ni kama nimechezwa hapa, alikasirika sana. Na haya ni mambo ya rohoni wapendwa, sizungumzi mambo ya mwilini. Katika ulimwengu wa roho, manake alijua kwamba ametanganywa. Walijua, na uelewe jina Herode ni jina la urithi, ni jina la cheo. Manake Herode alipotoka kuna wengine pia walipata cheo hicho, walikaa, kulikuwa na maherote kadhaa. Ni kama tu Farao, kulikuwa na Farao kadhaa. Farao kwanza alimchua Yusufu, mwingine hakumchua Yusufu. Kuna kina Farao Neko. Manake ni majina ya urithi, ni majina ambayo yanatumika kwa wafalme ama kwa watu fulani maarufu. So choka maandiko yanasema choka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wasao wake waliosalia. Na kweli alipoona kwamba alimkosa Kristo, alimkosa kumwangamiza, na baada ya Kristo kuwa amewawa ameondoka, alirudi ili kwamba afanye vita na wasao wake. Maanake wasao wa mwanamke ni kanisa, wasao wa mwanamke ni kanisa, wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Na tunajua kwamba wanafunzi Yesu aliwaambia mwende Yerusalemu, mtakapofikwa nguvu, hivyo ndivyo mtakavyokuwa mashahidi wangu. Na hao ndio walioshuhudia habari za Kristo, hao ndio waliosishika amri za Mungu wakati ule. Na maandiko yanasema na wakaushika ushuhuda wa Yesu. Paulo anapohubiri, ni Petero anashikwa akipelekwa gerezani, anaambiwa msitaje tena hilo jina wala msilitumie. Petero anasema tutakosaje, tutaheshimu wanadamu ama Mungu? Maanake haya mambo ni mambo tuliyoyaona, tuna ushuhuda sisi, tunashuhudia tulichokiona kabisa, so hatuwezi suiliwa. Na naye akasimama juu ya mchanga wa bahari, maanake choka alisimama juu ya mchanga wa bahari. Na tunapata kwamba walioweza kuwasulubisha wanafunzi ni wakuu wa makuhani, Mafarisayo, waandishi wa habari na kadhalika, na hao ndio waliosimama wakisulubisha. So choka anasimama, machoka hawa ni wale wanasema yule choka, maanake ufalme ulio nini, machoka hawa ambao walifanya vita. Maana huyu choka alipokasirika sasa, maanake wakishirikiana na Torati wakawa wanaudhi sana, wakishirikiana na sheria wakawa wanaudhi sana watu wa Mungu na kuwakamata, wakiwakokota, wakiwaweka magerezani na wakawawa. Na tunaona kweli mambo haya, tunaona hata Stefano aliwawa, wasao wa mwanamke kina Stefano waliwawa. Kina Stefano walikufa kabisa, wanafunzi wa Yesu waliwawa, wengine wakasulubishwa, wengine wakawekwa ndani ya mafuta. Stefano alipikwa mawe. Ilikuwa ni wakati wa dhiki kuu. Si kwamba dhiki kuu inakuja mbele, dhiki kuu ilishatimia tayari. Ilishatimia tayari. Dhiki kuu ilishafanyika. Hatungojei tena dhiki kuu, pale dhiki kuu ilishaisha. Na huu ni wakati wa injili kusonga mbele, ni wakati wa injili kuhubiriwa kwa watu wote. Neema inahubiriwa kwa watu wote. So shauri langu ni kwamba wapendwa, Yesu alituonya akasema, ukiambiwa yuko jangwani msiende na wala msisatiki. Yesu anakaa ndani yetu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni hekalu lake, usihofu chochote. Wewe una chapa ya Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani ya muamini, Roho Mtakatifu ndani yako ndiyo chapa ya Mungu. So una chapa ya Mungu, hakuna chochote kina nguvu juu yako. Hakuna chapa nyingine itakuja ambayo inaweza kukudhuru wewe. Na Somo lichalo ambalo ni volume 3 tunaenda kuzungumzia Revelation chapter 13 ambayo imepepa mambo ya nambari ya yule mnyama. Tutafunua na kujua mnyama ni nani na namba ni nini. Tutajua na tutajua chapa ya mnyama, na tutazingatia sana kuona chapa ya Mungu wetu. Tumepikwa, iko ndani ya mioyo yetu, Roho Mtakatifu ametukalia, na maandiko inasema kwamba hakuna awezaye kutunyakua kutoka katika mikono zake Bwana. Hatuwezi kutoka katika mikono za Kristo. Ametushika, ametuhifadhi. So tusihofu chochote haya mambo mengine. Na zaidi yote maandiko yanasema sisi ni si wa ulimwengu huu. Mambo unayoyaona sijui kuna huduma namba sijui na kadhalika, kuna mifumo za ulimwengu. Sisi si wa ulimwengu. Maanake hizi mifumo asiwezi zikatuattract, asiwezi zikatudhuru. Maanake sisi tumeshanyakuliwa, tuko katika mbingu, tumeketi na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketishwa naye. Tusiwe na wasiwasi kwa sababu ati kuna chapa itakuja, sijui itafanywa nini na nini. Sisi si wa ulimwengu huu. Hiyo inawahusu wala wa ulimwengu. Yesu anasema sisi si wa ulimwengu huu, sisi ni wa mbinguni, wenyeji wetu ni wa mbinguni. So tusihofu na chochote ati siku na chanjo litakuja. Haya ni mambo ya mwilini ambayo yana wakati wake wa kutumika, ikishamaliza inakuwa imeisha. Inatumika wakati wake na inamaliza wakati wake inaisha. Mtu asikutanganya na kuambia usishike hii, usifanye hii, usionje hii. Paulo ameonya katika Wakolosai 2 kwamba hizo ni ibada mlizojitungia. Wapendwa, tumtazame Kristo, tusiwe na hofu. Kristo ameshatuweka ndani yake, tumeketishwa naye katika ufalme wa mbinguni. Sisi tumeurithi ufalme wa mbinguni. Wow, so Kristo anatukuzwa. Tutaendelea na somo hili tu, tutaenda Ufunuo wa Yohana 13, tutaanzia hapo tutakapokutana tena, ambaye itaitwa volume 3. Tunaendelea kufunua kitabu cha Ufunuo wa Yohana uweze kuona uhalisia na kilichotendeka miaka iliyopita, miaka 2000 na karibu na 20 ambayo ilishapita. Mambo haya yalishatimia, ambayo wahubiri wanatisha watu wakiwatisha kwamba yatatokea mbele yetu, lakini nina habari njema kwamba yalishatimia kipindi cha mitume. Dhiki kuu ilifanyika katika taifa la Israeli na hekalu la Yerusalemu lilipomoshwa. Watu waliwawa, Waisraeli waliwawa, na Israeli iliyokuwekwa wakati ule watu waliwawa na waliobaki wakatekwa nyara, wakakamatwa mateka. Ukienda katika uangalia katika mitandao uandike the burning of Israel, utakuta kwamba ni mambo yaliyotimia, ni mambo yaliyotendeka. Israeli ilichomwa, Yerusalemu ilichomwa, Israeli watu wakapikwa, wakachukuliwa mateka, na Israeli ikafutwa kabisa, kukabaki ukiwa. Maandiko yalikuwa yameshatabiri kwamba kutakuwa ukiwa kule Yerusalemu, so watu waliuawa. So Yerusalemu ambayo Israeli iliyo leo hii ni Israeli iliyofanywa na Umoja wa Mataifa miaka ambazo hazijaenda zaidi, ni Yerusalemu ambayo haikuwekwa wakati ule. So Israeli ama Yerusalemu si takatifu. Mtakatifu ni mtu ambaye anamwamini Kristo. Yerusalemu kuna uovu kama nchi zingine. Na zaidi ya yote maandiko inazungumzia Yerusalemu kama mahali pa uovu. Yerusalemu katika roho inaitwa Sodoma na Misri, mahali kumejaa kila aina ya uovu. Yule mama kahaba ni yule Yerusalemu yule Yerusalemu aliyo kule yule Yerusalemu iliyo kule yule Israeli. Tutakonfirm mambo hayo kipindi kijacho, na Baba asiti kukutukuza. Endelea kufuatilia habari zetu, kutufata kwa kutaka kutupata, chukua namba hii itakusaidia. Ukitaka kunipata ama kutupata katika mafundisho ya neema na kweli, andika hizi namba 0726 0726 96 71 74, 0726 96 71 74. Namba ya Safaricom na namba ya Airtel ni 0734 48 37 29, 0734 48 37 29. Ukipika hizo namba kwa maelekezo zaidi na kujifunza zaidi utapata. Na unapoona mafundisho yetu katika YouTube, na kuomba uweze kusubscribe, finya ile kengele na uweze kusubscribe ili tunapoweka mafundisho mapya yaweze kukufikia. Wewe ni sehemu yetu, tunakupenda sana na Kristo ni zaidi ya yote. Amen.